Sasa kunaga tuzo ambazo zimenyoka hazina malalamiko. Sawa, huwezi kuja kumpata refa aliye perfect kwamba eti anachezesha kila game halafu mashabiki walalamike. Itakuwa ni uongo. Sasa sisi tunafanya kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya tuzo ili upate tuzo. Tuzo ni extra tu. Tuzo ni extra.
Mtu wa kwanza kukupigia simu Kipotoshi baada ya wewe kutopata tuzo alikuwa ni nani?
Hata sikumbuki, simu ilikuwa imezima chaji. Watu wengine ambao hawajulikani, ilikuwa mtu mwingine anasema, ah, mwanangu mimi nimeumia, shika hata 10,000 hiyo. Hao ni mashabiki siwajui tu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana aliyoko mbele yako ni comedian Kipotoshi kama mnavyomuona mbele yako, mwamba akiwa ameiva kweli kweli, anasubiri twende tukapige naye story kuhusu issue ambayo ili happen siku ya juzi, mambo ya tuzo za comedy, yani Tanzania Comedy Awards, au sio? Huyu hapo anakwenda kuzungumza baada ya maneno kuwa ni mengi kweli kweli kwamba imekuwaje Kipotoshi ambaye muda mwingi anafanya vizuri kwenye tasnia ya comedy, lakini mwamba hajafanikiwa kunyakua tuzo akiwa kwenye kundi la watu baki. Huyu hapa Kipotoshi anakwenda kuzungumza. Kipotoshi, habari saizi?
Niko salama kabisa mzee.
Mbona umepokea salamu kwa kucheka kwanza?
Presentation yako kama unatangaza mpira fulani hivi nimeipenda. Niambie ndugu yangu.
Harakati zinasemaje?
Mungu ni mwema, tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Hongera sana mzee kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye tasnia ya comedy.
Asante, Mungu ni mwema, tuko vizuri.
Okay.
Mapambano yanaendelea.
Sawa sawa. Kwanza comedy inasemaje kiujumla?
Comedy iko vizuri. Nataka nikujibu kama Chidi Benz. Comedy haiongei.
Au sio?
Kwa kisema nasemaje, ila haiongei yenyewe ipo tu. Sisi ambao tunafanya comedy ndio inaongea.
Okay. Hongera sana bwana, watu baki mnafanya vizuri sana.
Asante sana Mungu. Yeah, tuko vizuri.
Nasema kwamba sisi ni watu baki.
Sisi ni watu baki.
Au sio?
Hata wewe pia ni mtu baki. Kwa sababu unijui sikufahamu, umekuja kunifanyia interview, kwa hiyo ndio maana ya watu baki hiyo.
Okay.
Kwa hiyo sisi wote ni watu baki.
Mlitengana. Mwanzoni kabisa mlikuwa Cheka Tu, lakini baadaye mambo yakaenda hivi na hivi, nyinyi mkabaki na mkajiita watu baki, wakati huo Cheka Tu ikaendelea. Ilikuwaje ile?
Hiyo tushaizungumzia sana. Ilikuwa ni issue ya kibiashara tu. Ya tukashindwana, basi maisha yakaendelea, kwa sababu tulichokuwa tunakitafuta ni hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Lengo ni kujenga hii nyumba tasnia tu ya stand up comedy iweze kuwa kubwa. Ndio ilikuwa lengo letu, wala ilikuwa kugombana, kutukanana, kuuana. Lengo lilikuwa ni kufanya comedy iwe kubwa kama ambavyo unaiona sasa hivi. Manake tusingekuwepo sisi watu baki, hata kuniuliza usingekuwa unaniuliza tena, tungekuwa Cheka Tu kule kule.
Okay. Sawa sawa. Labda vitu gani ambavyo vimepelekea mpaka sasa hivi watu baki mnafanya vizuri, hamja drop japo mlitengana kati ya Cheka Tu na mkawa nyinyi watu baki?
Ni kazi tu, kwa sababu tuko team tunafanya kazi, ndio maana unaona tujaanguka na tuko vizuri. Ya, na inaonyesha kwamba sio kwamba tuliondoka kwa ubaya. Cheka Tu ipo, watu baki wapo. That is.
Sawa. Cheka Tu ipo, watu baki wapo. Sasa hivi tumeona mambo ya mkusanyiko, comedian wote mnakusanyika pamoja, mambo ya tuzo zinatolewa, japo mambo haya zamani hayakuwepo. Sasa hivi nadhani watu ambao wameandaa matukio kama haya wamegundua nini na wameona nini?
Wameona ukuaji wa sanaa, yani comedy imekuwa, na hiki ambacho wamekifanya basi kimekuja kwa wakati sahihi.
Okay.
Ya, ni comedy imekuwa.
Kipotoshi huo yani unajisikiaje unapoona makomedian wote mmekaa sehemu moja kama yule juzi nini?
Nasikia furaha kwa sababu kuna watu wengine hatupatagi nafasi ya kukutana na wenzetu. Ya, kwa hiyo mnapopata nafasi ya kukutana vile inakuwa furaha, mnaongea. Wengine unaishia kuwaona mtandaoni, lakini ukimuona pale, lakini pia kuna malegend ambao watu wajui, hatujawahi kuonana nao, tumekutana nao pale. Kwa hiyo ilikuwa siku nzuri sana kwetu.
Okay. Sawa. Twende kwenye tukio sasa. Nadhani mambo yalikuwa ni mazuri pale na uliona kabisa na ulikuwepo. Mambo ya Tanzania Comedy Awards, mzee wangu. Kwanza ulionaje tukio zima kiujumla?
Ilienda vizuri sana. Moja ya event ambazo nimewahi kuhudhuria zimeenda proper ni ile pale. Ilianza kwa wakati, ikaisha kwa wakati. Basi, yani hiyo ndio moja event ambayo nimehudhuria, imeenda na muda. Watu wamejitahidi kuwahi. Yes, na heshima kubwa mgeni rasmi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni historia kubwa ilitengenezwa juzi kati hapo.
Okay.
Yeah.
Hongereni sana.
Mungu ni mwema, ongea nawe pia kwa sababu waandishi pia mlikuwepo pale.
Okay. Comedian mbalimbali malegend, lakini pia hawa wapya walibahatika kunyakua tuzo na kila mtu alinyakua tuzo kwa kipengele chake. Namna ugawaji wa tuzo ulivyoendeshwa mwanzo mpaka mwisho, uligundua nini hasa kikubwa?
Mimi sikugundua chochote, lakini nadhani waliochukua tuzo basi walistahili kuchukua tuzo, kwa sababu ukishaingia tu kwenye hizo category maana yake una uwezo wa kuchukua tuzo au kutokuchukua. Kwa hiyo wale ambao walichukua walistahili kuchukua, na watu ambao walikosa basi ndio maana ya tuzo, kwa sababu tulikuwa tuko wengi, itabidi mmoja tu ndio aweze kuchukua tuzo. Yaani kigezo ni kufika kwenye hizo category. Yaani ukiwepo tu kwenye umekuwa nominee inakuwa ni unyama zaidi. Lakini unyama zaidi unakuwa ni pale ambapo unachukua tuzo.
Okay. Ulivyoona umekuwa nominee alafu mwisho wa siku hujanyakua tuzo, uliumia kiasi gani? Na ulikuwepo ukumbini na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan.
Sikuumia kwa sababu yani hicho kwa sisi ambao tulikuwa kwenye category tulikuwa tunajua kwamba kuna mtu mmoja wetu atapata. Kwa hiyo sikuumia kwa sababu nilikuwa nishajiandaa kabisa kwamba naenda kwenye hizi tuzo. Ningekuwa peke yangu afu nimekosa hiyo tuzo ndo naanza kushangaa, mbona kama kwenye kipengele nilikuwa peke yangu alafu nimekosa, wamempa nani? Au labda ingeumiza zaidi wangempa tuzo mtu ambaye hayupo kwenye kipengele chetu, lakini waliowapa pale walikuwepo kwenye hivyo vipengele, kwa hiyo walistahili kuchukua wote ambao tuliingia pale yani. Kwa hiyo sikuumia.
Lakini kuna ile kuumia moyo, lakini pia kuna ile kujisikia vibaya mbele ya makomedian wenzako ambao unafanya nao kazi ndani ya watu baki, lakini pia wale makomedian ambao hamfanyi kazi pamoja, lakini muda mwingi huwa kila mtu ama comedian mwenzake anapata muda wa kuangalia kazi za mwenzake.
Okay. Sasa hiyo inategemeana na wewe umekuwa umejipangaje kuzipokea hizo tuzo. Kama umejipanga kama mimi, ila kama umejipanga tofauti itakuumiza. Kwa hiyo mimi sikuumia kwa chochote kwa sababu nilikuwa nishajipanga. Niko vizuri kwa sababu tushatangaziwa, ni muda ulishapita mwezi mzima. Kwa hiyo sisi wengine tuna management ambazo wanakushauri namna ambavyo itabidi uwe kwenye maisha yako ya kila siku. Yes.
Ina maana kwamba ulijua toka mwanzo kwamba hii bwana tuzo sidhani kama nitapata,
Nilijua kwamba yani mimi nilijipanga kwenye kupata na kukosa. Kwa hiyo sikujua kama nitakosa. Ila nilijipanga kwenye kupata na kukosa, yani ndio maana niko sawa.
lakini mbele ya umati uko mwanzo mpaka mwisho, mwisho wa siku natoka kama ulivyoingia.
Mbele ya umati nimekaa toka mwanzo mpaka mwisho, natoka kama nilivyoingia. Hamna. Sasa wewe labda ukwepo nilitoka na bahasha nilipewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukuwa makini labda kuangalia hilo. Ya, nilipata tu bahasha kutoka kwa Mheshimiwa Rais hivyo, lakini pia niliperform. Kwa hiyo sikutoka kabla. Yes.
Kumekuwa na maoni kwamba hizi tuzo bwana kama zina upendeleo fulani hivi, wengine hawakustahili kupata kabisa, lakini wamepata. Kwenye swala la upendeleo, je, kuna ukweli kiasi gani?
Sasa kunaga tuzo ambazo zimenyoka hazina malalamiko. Kwa hiyo sisi tunafuatilia hivi vitu, tunajua kila mtu anaweza kaongea chochote kile anachojisikia kuongea, lakini all in all tuzo zimeenda vizuri, tusubiri mwakani.
Kwa hiyo kiujumla ni kwamba hakunaga tuzo zilizonyooka.
Ambazo hazina malalamiko, yes. Lazima zilalamikiwa tu. Hakuna hizo tuzo.
Okay.
Sawa, huwezi kuja kumpata refa aliye perfect kwamba eti anachezesha kila game halafu mashabiki walalamike. Utakuwa ni uongo. Utakuwa ni uongo, yani kwamba eti kuna refa anachezesha, yani yeye tu anachezesha kila siku hapo watu walalamiki mashabiki. Mashabiki ndio walivyo, yani wao lazima tu watakosoa. Mimi unaona, mimi naweza nikawa labda nimekosa tuzo, wewe kama mdogo wangu lazima, au shabiki lazima itakuuma, utalalamika, lazima upendeleo mwingine huko hivyo hivyo. Kwa hiyo hakunaga tuzo ambazo hazina malalamiko. Yes.
Okay. Lakini kuna ile wanasema kwamba kufa moyo, kwamba unapokuwa kama hivyo tuzo hujapata, kuna namna fulani hivi ambayo unajisikia kinyonge sana, unakufa moyo, yani kama unakata tamaa hivi. Sometime hata ukiwa unaandaa story za kwenda kuperform kwenye jukwaa, basi unakuwa kama huna amani hivi. Labda je, hii itakukata kiasi gani kwamba utakuwa kama ni mtu ambaye hujiamini hivi kwamba bwana, hata nikifanya tena story kama hivyo tuzo sipati. Je, dalili ya kwamba utakuwa unafanya kazi lakini confidence haitakuwepo kama ile ya zamani?
Sasa sisi tunafanya kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya tuzo ili upate tuzo. Tuzo ni extra tu. Tuzo ni extra. Lakini pia kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi nilikuwa nimejipanga. Na hizi tuzo zinakuwaga na two side. Yaani upande mbili. Ya kwanza Kama ni mzee hujajipanga vizuri, manake sasa unaweza ukavunjika moyo, ila kama umejiandaa vizuri zaidi pia vile vile inaweza ikukupa chachu ya kufanya kazi kwa nguvu ili uweze kupata mwakani. Inategemeana wewe umeipokea vipi hiyo situation. Lakini mimi binafsi nishajipanga. Yaani mimi nishajipanga kisaikolojia, yani nilikuwa niko sawa. Kwa hiyo hamna kilichobadilika. Yaani mimi ni yule yule. Kilichobadilika ni ninyi tu kunifanyia interview. Lakini mimi niko yule yule.
Okay.
Yeah.
Wewe ni yule yule.
Yule yule, wala sijanili zaidi zaidi tu nimeokota hela kutoka kwa mama. Yes.
Okay. Zaidi zaidi umeokota hela kutoka kwa mama. Tumeona pale akina Leonard umepata tuzo ya tuzo, yani tuzo kubwa overall. Ile na wewe vipi ile? Maana nimeona wewe bwana Leonard hakustahili kupata tuzo ya overall si na nini?
Wewe unatamani angepata nani ile? Wewe binafsi. Yaani kuingia kwenye zile category kama nilivyosema, unastahili kupata tuzo basi. Watu wamepata tuzo na hela ni kubwa, ndio hicho ambacho kila mtu anakitamani yani kama binadamu. Lakini unapokosa itabidi ukubali matokeo. Usipokubali matokeo, hiyo inaonyesha ni selfish.
Okay. Wewe Kipotoshi umekubali matokeo. Okay.
Si sasa hamna kitachobadilika hata nisipokubali. Unahisi nini kinabadilika nisipokubali?
Labda mtu wa kwanza kumpigia ama tu mtu wa kwanza kukupigia simu Kipotoshi baada ya wewe kutopata tuzo alikuwa ni nani?
Hata sikumbuki. Simu ilikuwa imezima chaji. Kwa hiyo nikakuta tu SMS na simu za watu nyingi. Kwa sababu ilikuwa ni usiku pia. Kwa hiyo niliongea ongea na watu wengi pale nje. Kwa sikumbuki mtu wa kwanza kunipigia.
Okay.
Yes.
Sawa. Baada ya kukosa tuzo tumeona Baba Levo namna anavyokupambania kwamba Kipotoshi bwana hajatendewa haki si na nini. Umeonaje the way Baba Levo namna alivyokuwa anakupambania kwamba si bwana Kipotoshi si achangiwe si na nini?
Okay, Baba Levo yeye alipokea kama shabiki tu. Kwa hiyo kwa sababu dakika moja. Nakuja hapo ndani mdogo wangu, niko hapa nje. Yes, yeye Baba Levo alipokea kama shabiki na kwa sababu tuzo zilikuwa na hela ndio maana akasema na yeye basi tumfariji kwa kupata hela, akiamini kwamba mimi niko very disappointed.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yeye alichokifanya hajakifanya kama Baba Levo, amefanya kama shabiki yangu. Kwa sababu sio Baba Levo tu, watu wengine ambao hawajulikani, kwa mtu mwingine anasema ah, mwanangu mimi nimeumia, shika hata 10,000 hiyo. Hao ni mashabiki siwajui tu.
Wewe umeokota sana.
Nimeokota sana. Yeah.
Sawa. Baba Levo, vipi mchango ambao ulikuwa unachangisha kuhusu wewe umeshawekewa kwenye akaunti ama bado?
Bado unaendelea, watu wanazidi kutuma. Nazidi kuokota.
Unatamani kuona watu kama kina Baba Levo wanazidi kama hivyo kuzungumza, kuwatia moyo watu ambao kama hawajatendewa haki vile?
Sasa ukisema hajatendewa haki ni kama mimi nimedhulumiwa. Tunataka kina Baba Levo kama hao watusaidie kuipromote comedy iweze kukua kubwa, tupate endorsement, tupate wadhamini ambao wataingia, wataweka pesa kwenye show zetu. Watu kama kina Baba Levo ndio tunatafuta sana. Hao watatusaidia sana sisi comedians wengi kuwa na hela.
Watu baki mpaka hapa ilipofika.
Naiona kuwa kubwa sana kwa sababu hatukuanza hivi, lakini sasa hivi tunajaza, tunaingiza wachekeshaji kwenye kategori mbalimbali, wanaitwa wachekeshaji mikoa mbalimbali kwenda kuperform. Kwa hiyo naiona kuwa kubwa sana. Ya, sisi wenyewe itabidi tusimame kidogo, tuwape nafasi watu wengine waendelee kufanya, sisi tujitenge sasa kwa sababu tushakuwa wakubwa.
Okay.
Yeah.
Kwamba Kipotoshi anataka kustaafu game.
Sio kustaafu, unakaa pembeni unawapa nafasi vijana wengine, wewe unaendelea kufanya comedy ukiwa nje ya Watu Baki, lakini Watu Baki inakuwa kama familia. Kama ambavyo wewe haupo kwenu. Unakaa sasa hivi geto geto, nyumbani unaenda kusalimia, unarudi. Kwa mimi nitakuwa naenda kusalimia Watu Baki narudi. Itabidi hizo tufanye hivyo yani kwa manufaa ya game.
Okay. Sawa sawa. Una swali hapo?
Okay, sawa. Kipotoshi, kwa vile ambavyo umeona kwamba Baba Levo anakupambania, watu wanaweza kasema kwamba labda Baba Levo anataka kuvute kwenye Seven Comedy. Unazungumziaje hilo?
Hapana. Seven Comedy sio platform. Ya ni nanili ni nini ni jukwaa tu ambalo lipo. Yaani Baba Levo anachokifanya yeye anachukua mchekeshaji huku na huku. Angekuwa na platform yake ingekuwa sawa kusema anataka kunivuta. Hawezi. Yaani sawa na nani sijui niseme labda eti Mario anampambania nani, tuseme labda Lava Lava. Alafu tuseme Mario anataka kuchukua Lava Lava amweke kwake wakati Mario hana lebo. Ndio kinachokuja kufanyika. Kwa hiyo Baba Levo ana platform. Ana jukwaa la kusema ana wachekeshaji wake. Kwa hiyo hawezi. Na mimi siwezi kuwa chini ya nanili ya lebo yani yoyote yani.
Okay.
Sasa mimi natamani uzungumze neno moja baada ya hizi tuzo kutolewa, kitu gani ambacho wasanii wote wa comedy wamejifunza baada ya tuzo hizi kutolewa?
Nahisi watafanya kazi kwa nguvu sana kwa sababu wameona hela zile ni nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho wamejifunza wachekeshaji ni kwenda kufanya kazi kwa nguvu, ubunifu, kuonesha quality ya video ili tu mwakani na wao waweze kuchukua tuzo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.